Patikana? Hamna. Kwa nini? Kwa sababu ulikuwa bado hujamkimbilia Allah. Ukiwa mbali na Allah utulivu unakosekana. Ukimkaribia Allah, walladhina amanu tatma'innu qulubuhum bidhikrillah, ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Allah asema walioamini na walioamini mioyo yao inapata utulivu kwa kumtaja Allah, kwa kumkumbuka sana Allah. Ala bidhikrillah, basi mjue hakuna kingine kitawapa utulivu, ala bidhikrillah, ila kwa kumtaja Allah tatma'innul qulub, ndiyo mioyo yenu inapata utulivu. Wapenzi, siri ya maisha ni kumpenda mlezi wako. Siri ya maisha ni kuwa karibu na mlezi wako. Na siri hii la kusikitisha wamekuwa nayo watoto wadogo, sisi watu wazima tumeikosa siri hii. Vishindo twakimbilia ulimwengu, lakini ulimwengu hautulei. Ulimwengu si mlezi. Ulimwengu ni mwanamke jeuri, mwanamke ambaye ni hatari. Nimewahi kupiga mfano wa ulimwengu na mwanamke asiye na mapenzi, mwanamke ambaye hapendi mtu ni ulimwengu. Wasema kuna kijana mmoja alikuwa katika shughuli zake, amefika umri, kijana mkubwa, ameenda mpaka miaka 20, 22, hajaoa. Babake kila siku amkera, mwanangu oa, nipate wajukuu, nicheze na wajukuu wangu. Ah, baba sijamuona. Na ukichegua sana utaokota. Sisi husema ukichegua sana nazi, ukizichegua sana mwisho utachukua nini? Angalia misingi tu ile iliyowekewa na dini yako. Fadhfar bidhati din tarbat yadak. Yule kijana siku moja akarudi mbio kwa mzazi, akamwambia, baba, yale maneno yako leo yametimia lengo lake. Nini? Nataka kuoa. Lini? Leo leo ukaniposee. Ah, mbona haraka hivi? Sitochelewa zaidi ya leo, kwa sababu najua yule nikichelewa kuna mwingine atapitiliza. Haraka baba. Kuna nini? Nimemuona mwanamke, sijawahi kuona mwanamke mzuri kama huyo. Twende haraka baba. Ikabidi baba jambo analolitarajia litokee kwa mwanawe, akajifunga funga, wakatoka. Walipokwenda kumuona binti alivyo mzuri, baba akasema, mwanangu, ela utamweza huyu? Huyu mwanamke kama huyu ataka khibra, ataka experience, uzoefu. Mwanamke mzuri huyu nitamuoa mimi, mtafuta mwingine. Hiki chuma hiki ukiwezi wewe. Ah, baba, siku zote wanihimiza nioe, nimepambana na mwanamke nimempenda. Wasema wampenda? Wasema mwanangu, wewe najua utapokonywa kesho, huna ubavu wa kumdhibiti yule yule mimi. Basi kwenye barabara ile wakapelekana, mwisho ikawa ni vita, mtoto na babake, vita, wapigana. Salama, kuna vyombo vya usalama vapita pita polisi pale, wakasema mbona wazee, huyu nani kija, mbona mwapigana? Polisi wameanza kumtia nguvuni yule kijana, asema mkisikiliza hii story yangu hata nyinyi mtampiga huyu baba. Baba asidi huyu. Alipoelezewa polisi asema lakini ni mzazi wako. Wakawachukua, nyi msije mkenda mkauana. Wakapelekwa kwenye kituo cha polisi. Akaja mkubwa wa polisi pale akampa, hii kesi mzee imetushinda, chukua wewe. Alipoelezea akasema, yani mwanamke mpaka ampiganisha baba na mtoto, hebu nikamuone. Alipokwenda asema huyu ataka security, huyu ni wangu.
Huyu hawezi kuolewa na watu hivi hivi. Taka mtu mwenye jeshi la kumlinda. Huyu sio mwanamke wa mchezo. Nyote wawili. Balaa ikazidi kuwa kubwa. Wakaenda ngazi zote mpaka kwa waziri, mpaka ikafika kwa amiri. Rais asema, chuma hiki ni cha Ikulu. Swali likafika sasa, aletwe yule mwanamke achegue nani anastahiki kumwoa. Yule binti alipokuja akawaangalia wale mabwana na moto wao, lakini binti hatari, dunia yake ni ya kuua tu, ndicho anachojua, hajui mapenzi mengine. Furaha yake ni kuua watu. Ametengeneza mahandaki, barabara fulani ina mashimo, amefunika funika. Akawambia, nikichagua mmoja nitakuwa mmedhulumu wengine, kwa hivyo lazima tuweke mashindano, atakayeshinda basi mimi ni wake. Mashindano yenyewe, mimi kuna hii barabara nitakimbia na mtanifukuza, atakayenikamata mimi ni mkewe. Hajamaliza kusema, mbio zimeanza. Lakini yule binti ajua wapi kuna shimo, yuaruka, kila anayekimbia tubwili ndani ya shimo, ndani ya shimo. Mwisho alibaki peke yake, wote wanaomkimbilia walibaki ndani ya shimo. Wallahi, binti huyu ni dunia. Sote twakimbilia, baba na mwana waikimbilia dunia, ndiye binti huyu. Lakini mashimo aliyoandaa ni makaburi, na dunia kila unavyokimbia mara imekutumbukiza wapi? Kaburini. Nenda polepole, acha mbio, punguza mbio za dunia. Kama unataka kukimbia, fafirru ila Allah, mkimbilieni nani? Allah ndiye wa kukimbiliwa, lakini dunia usikimbilie, kwa sababu dunia tayari imekuandalia kaburi. Mbio zako zote ni za sakafuni, zitaishia wapi? Ukingoni, unaingia kaburini. Tuko pamoja? Naam. Kuanzia leo badilisha mfumo wako wa kuishi kuhusu mambo ya dunia. Famshu fi manakibiha, Allah sema duniani tutembee pole pole, lakini Allah akatwambia tuongeze spidi hapa duniani ya kutembea, tutembee haraka haraka kama tunaenda kwenye kumwabudu. Idha nudiya lissalati min yaumi ljumati fas'au ila dhikrillah. Kukiwa kuna jambo la kidini, basi ongeza mwendo. Kama ni mambo ya kuitafuta dunia, riziki na starehe zake, famshu fi manakibiha, tembea polepole. Kama ni mambo ya dini ya kutafuta ajiri na thawabu, fasau ila dhikrillah, fanyeni haraka, tembea kwa vishindo. Lakini ikiwa jambo vile vile ni lenye kukuingiza peponi haraka haraka, basi sari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha ardu samawati wal ard. Kimbilieni, anza sari, fanya haraka, wahi, sari'u, fanyeni haraka ila maghfiratin min rabbikum wa janna, katika mambo ambayo yatawapa msamaha wa Allah na pepo, yafanyie haraka. Na ikiwa malengo yako ni kumtaka Allah, umekuwa mbali na mlezi, umemkumbuka Allah, wacha kufanya haraka, hapo anza mbio. Ndio Allah akasema fafirru ila Allah. Angalia imani inavyokupeleka dunia, tembea polepole, ibada zichangamkie, lakini maghfira na pepo wahi kwa Allah, kimbilia haraka, kwa sababu Ila Allahi marji'ukum jamia, hakuna kwengine isipokuwa sote tutarudi kwa nani? Kwa Allah. Sasa ni jambo gani linofanya nichegue aya hii au kipande cha aya hii kinachosema radhiyallahu anhum wa radu anhu, Allah amekuwa radhi na wao na wao wameridhika naye. Katika jambo lilonifanya nichegue kipande hiki cha aya ni kwamba hadhihi ayatun wahida, aya hii moja niliyoisoma radhiyallahu anhum wa radu anhu, takarrarat fi arba'ati suwar, imekariri imejirudia katika sura nne kwa maneno tofauti tofauti. Allah anazungumza na watu tofauti tofauti, lakini mwisho anasema radhiyallahu anhum wa radu anhu. Wa kuntu kullama maratu, nilikuwa kila nikiipitia alaiha atawaqafu qalila, nasimama kidogo kwa muda mfupi, wa ukariruha baini wa baina nafsi, na kuikariri aya hii mimi mwenyewe baina yangu na nafsi yangu, radhiyallahu anhum wa radu anhu. Kuna mambo mawili hapa, kuna mambo mawili yaliyokusanyika. Kwa ajili ya mambo haya mawili, ahbabtu an usharikakum fiha au fi rawatiha, nimetaka niwashirikishe na nyinyi kwenye utamu ulioko katika haya mambo mawili hapa, radhiyallahu anhum wa radu anhu. Hii aya ina utamu sana, nimependa.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.